Poland inadai kudungua ndege zisizokuwa na rubani za Urusi baada ya mashambulizi makubwa yaliyofanywa huko nchini Ukraine. Poland imedai kudungua ndege zisizokuwa na rubani za Urusi, wakiita kwamba huu ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa katika anga. Taarifa ya jeshi la Poland imesema kuwa anga la nchi hiyo lilikuwa mara kadhaa likionekana vitu vinavyofanana na ndege zisizokuwa na rubani. Hii ilitokea wakati shambulizi la hivi punde la Urusi kote Ukraine, ambapo shambulio la ndege lilianza kabla ya usiku wa manane na maonyo ya angalau drone 100 angani, na Urusi ikitayarisha makombora na kuyarusha. Hata hivyo, kutokana na mashambulizi makubwa yaliyofanyika nchini Ukraine, Urusi ilipeleka ndege zake hadi katika mipaka ya Poland, na Poland iliona kwamba huu ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa na hivyo iliamua kuzidungua ndege hizo za Urusi. Kwa mujibu wa msemaji kutoka serikali ya Poland, amesema mkutano wa dharura ulifanyika saa 8 usiku kwa saa za eneo hilo, ambapo waziri mkuu wa Poland Donald Tusk alikutana na mawaziri wanaohusika na usalama wa serikali kuhusu shambulizi lililofanywa na Urusi nchini Ukraine, lakini wakijadili namna Urusi walivyorusha ndege zao kufika hadi katika anga ya Poland. Hata hivyo, inadaiwa kwamba wa Ukraine waliingia katika makazi ya chini ya ardhi, njia za mahandaki, ambapo walitazama zilianza kuripoti ndege kadhaa zisizokuwa na rubani kivuka hadi Poland. Walianza kuandika kwa lugha ya Kipoland wakiwaonya watu huko kujificha. Chelm kwenye makazi, Zamoski ndani ya malazi, ilieleza taarifa hiyo. Hii ni kutokana na kuhisi kwamba kuna ongezeko la mashambulizi ya Moscow hadi katika ardhi ya Poland katika kujaribu dhidi ya majibu ya watu wa magharibi kwa ajili ya mapambano dhidi ya Urusi, kwa sababu inaonekana ndege zake zisizokuwa na rubani hazikuingia Poland tu, lakini pia inadaiwa hata katika baadhi ya mataifa ya NATO. Ndege hizo za Urusi ziliingia ndani vya kutosha hata kusababisha uwanja wa ndege wa Warsaw kufungwa. Na hii inatokea huku mashambulizi ya angani dhidi ya Ukraine yakiwa makubwa zaidi na ya mara kwa mara. Weekend iliyopita kombora la Urusi liligonga jengo kuu la serikali huko Poland, na kabla ya hapo majengo ya Umoja wa Ulaya na Baraza la Uingereza huko Kiev yaliharibiwa. Ndege zisizokuwa na rubani za Urusi zimewahi kuvuka mpaka wa magharibi mwa Ukraine hapo awali. Kombora la Kirusi hata lilitua msitu mmoja katika nchi ya Poland. Mnamo mwaka 2022 wanakijiji wawili waliuawa karibu na mpaka, na ilionekana ni baada ya ulinzi wa anga wa Ukraine kuangusha kombora. Kwa hivyo jeshi la anga la Poland sasa lipo vitani, lakini hawajawahi kupiga kitu chochote hapo awali. Kwa hivyo hili ni eneo jipya kwa Poland. Kadhalika, wakati huu Poland inadai kwamba inajilinda dhidi ya Urusi, ambapo wanaamini baada ya Ukraine huenda Urusi ikaingia moja kwa moja katika taifa hilo la Poland na kufanya mashambulizi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu hapa hapa The World News.